Kilabu Lwahabia walibweka kweli kweli, mashia makafiri, mashia makafiri, mpaka kwenye hutuba za Ijumaa, kila wanaposimama mihadhara kwenye sehemu mbalimbali, mashia makafiri, mashia makafiri, waangamie.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, Bwana Haji Upepo, kijana asiyekuwa na maarifa, kijana asiyejitambua, amerejea tena kuyazungumzia masala yanayohusiana na Ashiatu Rafidha Al-Imamia qatalahumullah, akiendelea kuwatetea, na ni lazima awatetee kwa sababu hao ni ndugu zake. Katika siku zilizopita alikuja akazungumza, lakini utaona katika uzungumzaji wake yeye analenga kuwashambulia Ahlus Sunnati wal Jamaa as-Salafiyun, yani ndiyo malengo yake. Kila anapopata kitu ambacho anaona kwamba akizungumza kitakuwa kinawagusa hawa wanaoita mawahabi, basi lazima aje azungumze. Kwa hiyo alizungumza katika masiku yaliyopita akiwatetea Shi'atu Rafidha, akadai kwamba huwezi kupata ijmaa ya wanawachuoni waliotangulia wenye kutegemewa juu ya kuwakufurisha mashia al-Imamia kwa ujumla wao. Tukaja tukamjibu na tukamuonesha hilo kwamba ijmaa imenukuliwa na baadhi ya wanawachuoni wenye kutegemewa kama vile al-Imamu Sam'ani rahimahullahu ta'ala. Tukaweka wazi jambo hilo na hakuja kujibu kwa sababu hana hoja, isipokuwa yeye anakuja kuzungumza kwa sababu ana chuki na hao wanawaita mawahabi ambao ndio Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa akakaa kimya na wala hakuweza kuja kujibu yale ambayo tuliyoyazungumza. Sasa leo amejitokeza tena kuja kuendeleza kadhia yake ya kuwatetea hao mashia kama kawaida yake. Akaja na maneno ya kejeli, akaja na matusi kama kawaida yake. Anawaita Ahlus Sunnati wal Jamaa as-Salafiyun kwamba ni kilabul wahabia.
Kilabul wahabia walibweka kweli kweli, mashia makafiri, mashia makafiri, mpaka kwenye hutuba za Ijumaa, kila wanaposimama mihadhara kwenye sehemu mbalimbali, mashia makafiri, mashia makafiri, waangamie.
Kilabul wahabia, mbwa wa kiwahabi, kwamba mbwa wa kiwahabi baada ya yeye kuzungumza kuhusiana na mashia akawatetea mashia ndugu zake, wakasimama kilabul wahabia, wakaanza kuzungumza, wakaanza kushambulia, wakaanza kueleza kwamba mashia ni makafiri. Nadhani mmeyasikia maelezo yake. Sasa cha ajabu ni kwamba amekurupuka eti anakuja na maneno ya mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, huyo aliyemtaja. Yani amekuja na maneno yake kwamba ndiyo ushahidi sasa ameuleta. Kwanza ni kitu cha ajabu kweli kweli, ni kitu cha ajabu. Katika siku zilizopita alijaribu kuegemea kwenye maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah, na sasa amekuja na maneno ya mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani rahimahullah, lakini anajisahau kwamba aishasema Tokea zamani kwamba mawahabi ni washirikina. Maana kwake yeye Ibn Taymiyyah rahimahullah, Albani rahimahullah, hata huyo ambaye kamleta leo, wote ni washirikina, makafiri.
Hawa wapuuzi washirikina wanaojiita salafia, hawa sio wanaojiita Ansar Sunna, wote hao wote mawahabi kundi moja, ni watu ambao itikadi yao na Mayahudi haina tofauti.
Sasa toka lini maneno ya washirikina, maneno ya makafiri yakawa ni hoja kwako wewe Bwana Haji Upepo? Inaingiaje akilini? Wewe hata ujifikirii bwana, ushasema kwamba mawahabi wote ni makafiri, mawahabi wote ni washirikina. Ibn Taymiyyah naye pia ndio hao hao, wote ni washirikina. Sasa leo unakuja na maneno yao tena vipi? Ili yakusaidie nini? Subhanallah. Sasa umekuja na maneno ya huyo mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, kwa maana kwamba haya maneno ndiyo maneno ya Allah au ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hayawezi kukhalifiwa. Kwa kweli una matatizo hewe kijana, jichunguze vizuri, jichunguze vizuri, kwa sababu unachokifanya ni kulazimisha hoja. Sawa. Baadhi ya maimamu kama Ibn Taymiyyah rahimahullah, Al-Albani rahimahullah, sawa, hayo walioyaona, sawa, huo ni mtizamo wao, lakini masala haya ni masala ambayo yana akwali za ahli ilmi ambazo ziko kinyume na hiyo na hizo kauli za kina Albani rahimahullah. Sasa unalazimisha kwamba hizo ndio lazima zifuatwe, na hali ya kuwa kwanza ushasema kwamba hao wote ni washirikina na ni makafiri. Kwa hiyo unawalazimisha watu wafuate kauli za washirikina na makafiri, sio? Wana matatizo ya akili. Sasa kwanza wewe unaleta kitu cha ajabu sana. Wakati unawatetea mashia, unaona kinyaa unaposikia kauli zikisemwa kwamba mashia ni makafiri, al-imamia ni makafiri. Ukisikia hivyo unapata kigegezi, wasikia kinyaa kwamba eti haiwezekani, kwa nini wakufurishwe? Lakini umesahau kwamba wewe huoni kinyaa wala huoni aibu kuwakufurisha ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun. Ukasema wazi kabisa kwamba mawahabi wote ni makafiri, mawahabi wote ni washirikina, wote wanaojiita salafia wote ni washirikina.
Hawa wapuuzi washirikina wanaojiita salafia, hawa sio wanaojiita Ansar Sunna, wote hao wote mawahabi kundi moja, ni watu ambao itikadi yao na Mayahudi haina tofauti.
Sasa kuna tofauti gani baina ya kusema kwamba mashia arrafidha ni washirikina au makafiri, na wewe unaposema kwamba masalafi wote wanaojiita salafia wote ni washirikina? Tofauti yake nini? Subhanallah. Haya, hao nawaita kwamba ni washirikina ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun, toka lini wamefikia itikadi chafu walizokuwa nazo mashia? Yani wale wenye kustahiki ambao ndo wangestahiki kuambiwa kwamba ni washirikina ambao ni mashia, wewe ndo unawatetea kwamba hao ndo waislamu safi. Lakini ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun wenye itikadi ya sawasawa ambayo ndio itikadi ya ahlu sunna, unasema kwamba hao ndio washirikina. Ndio uadilifu huo jamani? Walizungumza pia, achilia mbali kuwakufurisha masalafi kwa ujumla wao, pia kwa wakufurisha mmoja mmoja vile vile. Yani ushawakufurisha masalafi wote kwa ujumla wao, sawa, na pia ukamkufurisha mmoja mmoja. Ulimtaja Sheikh Qasim Mafuta hafidhahullahu ta'ala, ukasema ni mshirikina. Bali mimi Abu Hanifa ushanitaja ukasema Abu Hanifa mshirikina, sawa. Kwa mawahabi wote Kwako wewe kila mmoja ni mshirikina. Sasa kwa ushirikina gani waliokuwa nao? Kwa itikadi gani chafu waliokuwa nayo ambayo imefikia itikadi chafu waliokuwa nayo Mashia? La haula wala quwwata illa billah. Wakati ukisema kwamba Sheikh Qasim Mafuta ni mshirikina, Abu Hanifa ni mshirikina, lakini wakati huo unawatetea watu ambao ndio wana maneno ya kishirikina hasa, maneno ya kikafiri hasa, ndio unawatetea na unaona kwamba hao hawafai kuambiwa kuwa ni makafiri. Kweli? Wakati unasema kwamba Sheikh Qasim Mafuta ni mshirikina, hali ya kuwa hajatamka lolote ambalo kwamba ni katika ushirikina, unamkumbatia Khamenei, unamkumbatia Al-Khomeini ambao ndio wana maneno ya kikafiri, maneno ya kishirikina ambayo hayana chenga. Subhanallah. Hebu sikiliza maneno aliyoyazungumza Al-Khomeini ambaye wewe unaona kwamba ni Muislamu safi. Al-Khomeini alizungumza maneno ya kumdogesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya utayapata kwenye kitabu cha Kishia kinachoitwa Al-Intisar Munadharatu Shia fi Shabakati al-Internet. Hiki ni kitabu cha mwanachuoni wa Kishia anaitwa Al-Amili, juzuu ya 4 ukurasa 166. Sawa, ameyanukuu maneno huyu mwanachuoni wa Kishia, anasema yaqulu al-Khomeini, amesema al-Imamu al-Khomeini, mwanachuoni wa Kishia huyu, laqad jaa al-anbiya'u jami'an min ajli irsai qawaid al-adalati fil alami, kwa hakika wamekuja manabii wote kwa ajili ya kuweka misingi ya uadilifu katika ulimwengu. Lakinnahum lam yanjahu, lakini hawakufanikiwa wala hawakufaulu katika hilo, hawakufanikiwa. Hatta Muhammadun khatamul anbiya, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mwisho wa manabii pia hakufanikiwa katika hilo, alifeli. Yani manabii wote walikuja kwa lengo la kuweka uadilifu katika ulimwengu, sawa, lakini walifeli. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefeli katika hilo. Akasema hatta Muhammadun khatamul anbiya alladhi jaa liislahi albashariya, hata Muhammad ambaye alikuja kwa ajili ya kutengeneza ulimwengu, yani kuwatengeneza wanadamu, wa tanfidhi la adalati, na kuja kuweka uadilifu, wa tarbiyati albashari, na kuwalea viumbe, lam yanjah fi dhalika, naye pia hakufaulu katika hilo, alifeli. Sawa. Wa inna ash-shakhsa alladhi sayanjahu fi dhalika, na hakika mtu ambaye atakayefanikiwa katika hilo, ambaye hatofeli, wa yursi qawaid al-adala, na atakuja kuweka misingi ya uadilifu, fi jamii anhai al-alami, katika pande zote za ulimwengu, fi jamii maratib al-insaniya, katika ngazi zote za kibinadamu, wa takwimi al-inhirafat, na atakuja kunyoosha yale makosa yote atakuja kuyaondosha. Huwa al-Mahdi al-Muntazar, si mwingine isipokuwa ni Mahdi anayesubiriwa. Huyo ndiye atakayeweza kufanikiwa jambo ambalo manabii wote walifeli, hawakuweza kulifanya, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ameyazungumza Al-Khomeini, ambaye wewe unaona kwamba ni Muislamu safi. Sasa Sheikh Qasim Mafuta, Abu Hanifa, hawa masalafi wanaowaita mawahabi, toka lini wameyazungumza maneno kama haya ambayo ameyazungumza Al-Khomeini, maneno ya kikafiri? Lakini masalafi ni washirikina na makafiri, ila Al-Khomeini ni Muislamu safi kweli.
Kama haitoshi, Al-Khomeini akazungumza maneno ya kumkataa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake Kashful Asrari kuanzia ukurasa 116 mpaka 117. Anamkataa Allah subhanahu wa ta'ala wazi wazi, anamkataa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuwachukia masahaba wa Bwana Mtume. Anasema, nahnu na'budu ilahan na'rifu anna a'malahu tartakizu ala asasi al-aqli, sisi Mashia sisi tunamwabudu Mungu ambaye tunafahamu kwamba matendo yake yanajikita kwenye msingi wa akili. Wala ya'malu amalan yukhalifu al-aql, wala Mungu huyo tunayemwabudu sisi hawezi akafanya mambo ambayo yanakwenda kinyume na akili. Huyo ndio tunayemwabudu sisi. La ilaha yabni binaan shamikhan min at-ta'alluhi wal adala, sio Mungu ambaye, yani kwa maana hatumwabudu Mungu ambaye anajenga jengo imara min at-ta'alluhi wal adala, laki yani la jengo la ibada na uadilifu, watadayun na dini. Thumma yukhribuhu biyadihi, kisha Mungu huyu anakuja kulibomoa jengo hilo yeye mwenyewe kwa mkono wake. Wa yu'ti al-imarata liyazida, halafu Mungu huyo akaja anakuja kumpa utawala Yazidi bin Muawiya wa Muawiya, na anampa utawala Muawiya wa Uthman na Uthman wa amthalihim, na walio mfano wao. Mungu huyo sisi hatumwabudu. Yani kwa kifupi, Al-Khomeini anasarih, anaweka wazi kwamba yeye hamuabudu Mungu ambaye amempa utawala Yazidi bin Muawiya wala Muawiya bin Abi Sufyan wala Uthman ibn Affan. Hawezi kumwabudu Mungu huyo kwa sababu huyo atakuwa si Mungu wa kweli. Ni Mungu ambaye amefanya mambo yanayokwenda kinyume na akili. Yani kitendo cha yeye kuwapa utawala Yazidi bin Muawiya na Muawiya na Uthman, hicho ni kitendo ambacho kimekwenda kinyume na akili. Huyo si Mungu wa kweli. Naudhu billahi min al-kufr. Haya ameyasema Al-Khomeini. Sasa hao unaoita mawahabi, je, walishazungumza na wakatamka maneno ya ukafiri kama haya? Washafikia ukafiri huu? Aljawabu la, hata robo, hata chembe, hata theluthi hawajafikia, bali hawatofikia theluthi wala hawatofikia hilo. Lakini masalafi mawahabi kwako wewe ni makafiri washirikina, lakini mashia wenye ukafiri kama huu, safi kabisa, si washirikina. Sasa ndio uadilifu huu jamani. Bila shaka wewe uko kwa ajili ya kuangalia maslahi ya kidunia wewe. Allah akuongoze katika njia ya sawa sawa.